Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatano Novemba 30, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kucheza mechi 49 sawa na dakika takriban 4410 bila kupoteza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, hatimaye jana Novemba 29 klabu ya Yanga imekubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya. Kocha wa klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amesema kupoteza mchezo huo kumechangiwa na uchovu wa kikosi chake uliosababishwa na ugumu wa ratiba ya ligi, sababu mwezi huu Novemba tu wamecheza mechi 7 za ligi na wamesafiri sana bila kupata muda wa kutosha kupumzika. Mfano, mchezo wa jana dhidi ya Ihefu walisafiri kutoka Mbeya mjini hadi Mbarali umbali wa takriban saa 3 kwa mwendo wa basi. Pia Mohamed Nabi amewapongeza Ihefu kwa mchezo mzuri na kupata ushindi huo. Kwingineko, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF imeiondolea adhabu ya kutosajili klabu ya Singida Big Stars na badala yake watatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 na pesa hiyo ilipwe kabla ya dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu. Mwezi Oktoba mwaka huu, Singida Big Stars ilifungiwa kusajili kwa kosa la kumsajili golkipa Metacha Mnata wakati akiwa na mkataba na timu ya Polisi Tanzania. Taarifa ya TFF imesema uamuzi wa kufutia adhabu hiyo umetolewa jana Novemba 29 baada ya maombi ya marejeo kuhusu uamuzi wa awali wa kuifungia kusajili klabu hiyo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza timu ya mchezo wa baseball huwa na wachezaji wangapi uwanjani? Na jibu ni timu ya baseball huwa na wachezaji 9 tu uwanjani. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Ali Peter, Stella Oden na Im Naldo. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Bruno Fernandes amehusika kwenye magoli mangapi ya kombe la dunia msimu huu? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Senegal wamekuwa wawakilishi wa kwanza wa Afrika kufuzu hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la dunia nchini Qatar baada ya kuichapa Ecuador magoli 2-1 na kufikisha alama 6 wakiwa nafasi ya pili katika kundi A. Kwa matokeo hayo, sasa Senegal itakutana na England katika mchezo wa 16 bora baada ya England kumaliza vinara wa kundi B wakiwa na alama 7 baada ya kuwachapa Wales magoli 3-0 usiku wa jana. Uholanzi ndio vinara wa kundi A baada ya kuwachapa wenyeji Qatar magoli 2-0 na kufikisha alama 7, na hivyo Uholanzi watakutana na Marekani waliofuzu 16 bora baada ya kuwalaza Iran kwa goli 1-0 na kumaliza katika nafasi ya pili katika kundi B. Na katika baadhi ya records zilizowekwa baada ya michezo ya usiku wa jana kwenye kombe la dunia ni pamoja na wenyeji Qatar wamekuwa wenyeji wa kwanza walioandaa michuano hiyo kufungwa michezo yote mitatu ya hatua ya makundi na kuondolewa bila kuambulia hata alama moja katika historia ya michuano ya kombe la dunia. Senegal nao ndio imekuwa nchi ya kwanza kuifunga timu kutoka Amerika ya Kusini katika kombe la dunia tangu Cameroon walipoifunga Colombia mwaka 1990. Nayo Holanzi sasa imefuzu hatua ya 16 bora kwenye michuano yote ya kombe la dunia iliyoshiriki hadi sasa. Naye nyota wa England Marcus Rashford sasa amefikisha magoli 100 akiwa na timu ya taifa ya England na amefikia rekodi ya David Beckham ya kufunga magoli 3 katika michuano ya kombe la dunia. Na upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo baada ya klabu ya Yanga kupoteza mchezo jana na kuishia michezo 49 waliocheza bila kufungwa.
Bwana, leo hii kwenye Touchline tunaangazia kwa upande wa Young Africans. Hatimaye timu ya Ihefu imemaliza mwendo wa Yanga kwenye zile unbeaten za michezo 49, wameshuka kwenda kwenye eneo la michezo 50, na kwa sasa Yanga rekodi hiyo wanashare na klabu ya Juventus nchini Italia pamoja na Arsenal nchini England, ambao nao pia walicheza michezo ya ndani 49 pasi kupoteza. Na nikwambie tu kwa upande wa klabu ya AC Milan, wao ndio wanaongoza kwenye michezo kwa timu ambazo zimecheza michezo mingi pasi kupoteza, ambapo walicheza michezo 58, wakati Bayern Munich anashika nafasi ya pili michezo 53. Mara ya mwisho Yanga kufungwa kabla hawajafungwa hapo jana Ihefu, walifungwa Aprili 25 na Azam FC bao 1-0. Yote kwa yote tuwape hongera kwa kuweza kufikisha unbeaten, ikiwa pia ni record kwa upande wa soka la Tanzania.
Kwa leo tutakusogezeani hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.